Bwana Yesu asifiwe sana, watazamaji wetu na wafuatiliaji wa kipindi cha Morning Light ambacho kinakuijia kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgal. Naomba nimshukuru Mungu kwamba ametuamsha salama, na mimi najua popote mlipo wale mnamnifuatilia sasa hivi mmeamka salama. Na tarajio makubwa sana ya kuona baraka za Bwana, ya kuona neema ya Mungu kwa kiwango kipya katika siku hii ya leo. Mna matarajio makubwa ya kuwa na siku njema ambayo si kama jana. Kama jana ilikuwa na maumivu, leo si siku ya maumivu. Kama jana ilikuwa na mikosi, leo si siku ya mikosi. Kama jana ulikatishwa tamaa, leo si siku ya kukatishwa tamaa. Mungu wa mbinguni ana makusudi makubwa tena mapya, kama maandiko yanenavyo ya kwamba fadhili zake ni mpya kila siku asubuhi. Jina la Yesu libarikiwe. Na mimi ninalo neno la Mungu ambalo Mungu amenipatia kwa ajili yako katika asubuhi ya leo. Linapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Nitasoma kuanzia mstari wa 31 mpaka mstari wa 35. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya. Ni Mwanzo sura ya 37 mstari wa 31 mpaka mstari wa 35. Maandiko yanasema, wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sivyo. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla. Bila shaka Yusufu ameraruliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Jina la Yesu libarikiwe. Ndugu msikilizaji, naomba nizungumze na wewe jambo ambalo kichwa cha somo nimekiita usidanganywe na shetani kwamba baraka yako haipo. Baraka yako bado ipo. Jina la Yesu libarikiwe. Shetani asikudanganye kwamba baraka uliopewa na Mungu haipo. Baraka yako bado ipo. Kama ambavyo vijana hawa walimdanganya mzee Yakobo, wakamwambia kwamba Yusufu amekufa, kumbe Yusufu yupo. Wakamdanganya kwamba Yusufu ameliwa na mnyama, kumbe Yusufu hajaliwa na mnyama. Jambo hilo lilimliza yule mzee. Maandiko anasema alilia katika kiwango ambacho hakuwa yuko tayari kutulizwa na mtu yeyote. Hakuwa yuko tayari kufarijiwa na mtu yoyote. Uchungu ulikuwa ni mkubwa. Huzuni ya msiba ule wa mtoto aliyempenda ikawa kubwa. Kumbe shetani amemchezea. Watoto wale wamemchezea. Aliyekufa sio Yusufu, aliyekufa ni mbuzi. Jina la Yesu libarikiwe. Aliyekufa sio Yusufu, aliyekufa ni mbuzi. Kwa hiyo Yakobo akawa na miaka mingi ya kulia, akidhani analilia Yusufu, kumbe Yusufu hajafa, aliyekufa ni mbuzi. Akadhani ameona damu ya mtoto wake Yusufu amelaluliwa na mnyama, kumbe damu aliyoona ni damu ya mbuzi.
Kwa hiyo akawa analia akidhani analilia Yusufu, kumbe analilia mbuzi. Kalilia mbuzi kwa miaka mingi. Akili ya adui imemwaminisha kwamba analilia Yusufu, kumbe analilia mbuzi. Kalilia mbuzi kwa miaka mingi sana, kahuzunika miaka mingi sana, kavaa magunia, kararua nguo zake, akiamini yote huo ni msiba wa mtoto wake mpendwa Yusufu. Kumbe ni msiba wa mbuzi. Mbuzi ndiye amefariki. Jambo hilo shetani amechezea watu wengi sana. Na mimi nataka nikuhakikishie kwamba hakuna kitu ambacho ni chako umepangiwa na Mungu shetani atakuwa na uwezo wa kukiua. Hakuna kitu ambacho umepangiwa na Mungu ambacho shetani atakiua. Hakuna kazi umepewa na Mungu shetani akafanikiwa kuiharibu. Hata kituma watu wa namna gani hawatafanikiwa kuharibu kazi umepewa na Mungu. Hakuna ndoa umepewa na Mungu shetani akafanikiwa kuiua. Hata kama watajipitisha watu wa nyumba ndogo wanaodhani wanaweza wakamharibu akili mmeo, na kwa wakati unaweza ukaona kama dalili zinaonyesha ameharibika akili labda, au mkeo, mahusiano yanaharibika, heshima aliyokupa imeharibika, upendo aliokupa umeharibika. Lakini nataka nikwambie usilie. Kama unajua ndoa hiyo ulipewa na Mungu, ndoa hiyo haitauawa na jambo hilo. Huyo ni mbuzi tu kafa, usilizwe na mbuzi. Mbuzi kafa, lakini ndoa yako bado ipo. Kama mapenzi unaona anapungua, ni mbuzi kafa. Kama heshima unaona anapungua, huyo ni mbuzi kafa. Usililie mbuzi, kwa sababu Yusufu wako bado yupo, wala hajafa. Yawezekana ni uchumi wako, fedha yako, unaona tetereka. Watu wanafanya kila linalowezekana wa kuharibia biashara, wa kuibia wateja, wafanye kila kinachowezekana. Wengine watumie hata uchawi na mahirizi ili wakufanye ondoke kwenye ulimwengu wa biashara. Na ukaona kama mtikisiko fulani, mtikisiko unaouona, siku nyingine unaenda unarudi hujauza, wala usilie. Kama biashara ulipewa na Mungu na baraka hiyo ni ya kutoka kwa Bwana, hicho unachoona sasa ni mbuzi kafa. Usilie mbuzi kafa, bado biashara yako ipo. Na leo naitabiria kuinuka upya, leo naitabiria kupona upya kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Unachoona ni dalili tu ya mbuzi kafa. Usilie mbuzi kama Yakobo. Usichane nguo zako ukavaa magunia ukidhani Yusufu kafa. Yusufu bado yupo, Yusufu hajafa, mbuzi kafa. Usilie kwa ajili ya mbuzi kafa. Jina la Yesu libarikiwe. Inawezekana Mungu amekuita, amekupa huduma, ni mtumishi wa Mungu, lakini mambo hayaendi kama ulivyotarajia. Tikisiko ni mkubwa. Unaona kama huduma inakwenda kufa, unaona kama inakwenda kwenye ukomo, unaona kama inagota, unaona haina kibali, unaona watu kama hawaonekani, unaimba watu hawaonekani, hakuna aliyetambua unachokifanya, unafanya unachofanya hakionekani, wengine wanadharau, unajaribu kufikiri kwamba watu wataona, watu watakwambia ubarikiwe mtu wa Mungu, kazi yako ni njema, lakini hawaioni. Nataka nikwambie viashiria hivyo ni mbuzi kafa. Kama Mungu amekupa utumishi huo, endelea na wala usilie, huduma yako haifi, kazi yako haifi, kila unachopewa na Mungu hakifi, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mambo unaona kama yanayumba kwenye familia, unaona kama kwenye familia mambo yanayumba, mambo yanaharibika haendi kama ulivyotarajia, lakini Bwana Mungu unayemtumikia kama alikubariki kwa familia hiyo, nataka nikuhakikishie kwamba unachoona ni mbuzi kafa. Hakuna kitakachoharibika, hakuna kitakachoondoshwa, maana Mungu wa mbinguni atakisimamia, kitakuwepo, kwa sababu kama vile msimamia Yusufu, Wakamtupa shimoni. Waliotupa shimoni wenyewe ndio waliomtoa shimoni. Jina la Yesu libarikiwe. Waliomtupa shimoni ndio walioenda tena wakamwondoa shimoni, kama Mungu alivyofanya kwa Yusufu. Watu waliosema tumuue shimoni, wenyewe wakasema hatumui ndugu yetu, hakuna sababu ya kuwa ndugu yetu, wakaenda wakamtoa. Nataka nikwambie, watakutoa tu. Waliokupangia kwamba watakuharibia, hao hao watageuka, na Mungu atawaamuru, watarudisha kila walichochukua, watatengeneza kila walichoharibu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Nisikilize, Yusufu hajafa. Walimtoa shimoni, maana hajafa. Wakamuuza kwa Waishmaeli. Waishmaeli wakampeleka Misri, nao wakamuuza kwa Misri mmoja. Baadaye hali ikaendelea, Misri kamtupa gerezani. Lakini siku moja mkuu wa nchi, mkuu wa ufalme wa Misri akamtoa gerezani, akamweka kwenye utawala. Jina la Yesu libarikiwe. Siku moja waliotangaza kwa baba kwamba Yusufu amekufa ndio waliotangaza tena kwa baba kwamba Yusufu yuko hai. Jina la Yesu libarikiwe. Waliomwambia baba, wakamliza baba, wakamwambia baba, tambua hii nguo, tumeona hii nguo na ina damu, imejaa damu, imechanganywa na damu. Wakamwambia baba, Yusufu amekufa. Jina la Yesu libarikiwe. Baada ya miaka kadhaa kupita, ni watu wale wale waliotangaza msiba wa Yusufu ndio waliotangaza kuwepo kwa Yusufu, ndio waliotangaza utukufu Yusufu alionao kule Misri, ndio waliotangaza maisha alionayo Yusufu kule Misri, ndio waliotangaza heshima alionayo Yusufu kule Misri, ndio waliotangaza msaada wanaopokea kwa Yusufu kule Misri. Ndio walimwambia baba yule yule, waliyemwambia baba Yusufu amekufa, wakamliza, kumbe wameua mbuzi. Ndio waliomwambia baba, tulikudanganya, siku ile tuliua mbuzi, lakini leo tuna habari njema, tumekuja kuambia kwamba Yusufu yuko hai, Yusufu ni mtawala, Yusufu anakuita Misri, Yusufu anataka mwendee Misri, Yusufu anataka uende akakutunze Misri, akakutukuza Misri, akakupe maisha mema Misri. Yusufu yupo na anataka baba akakufariji Misri, akakupe vitu vyema Misri, akakupe mema ya Misri. Yusufu yupo. Wale wale waliotangaza msiba ndio waliotangaza pia utukufu wa uwepo wa Yusufu. Jina la Bwana libarikiwe. Na mzee amelizwa miaka mingi akidhana analilia mtoto wake, kumbe analilia mbuzi wake. Jina la Yesu libarikiwe. Mimi nataka nikwambie, unayoyaona kama yanaharibika, vijitu vinajipitisha kutaka kukuharibia ndoa, hivyo ni vimbuzi tu vinakufa, lakini ndoa yako iko hai. Kuna siku itainuka, na mimi leo naitangazia kuinuka kwa jina la Yesu. Huduma yako iko hai. Unaona kama napoteza heshima, kama naelekea kupoteza kazi, na kutangazia leo kazi yako iko hai tena, inakuja kwa kiwango kipya na inakuja na promotion unavyoviona sasa hivi. Unafanya kazi kama hufanyi kazi, unakosolewa kwa kila jambo, hata ambalo hujakosea, fursa unanyima. Nataka nikutangazie kwamba hivyo ni vimbuzi vinakufa. Usililie mbuzi, bado kazi yako ipo, heshima yako ipo, promotion yako ipo, kibali chako kipo, kuinuliwa kwako kupo, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Natangaza hakuna kilichoondolewa. Siku ya leo Mungu aifanye siku ya faraja. Uende ukutane na Yusufu wako uliokuwa umeambiwa amekufa. Yusufu wa kazi yako, Yusufu ajira yako, Yusufu afya yako. Unaambiwa hutakatisha mwaka. Na huyo ni mbuzi kafa. Maumivu unayosikia ni mbuzi kafa. Wewe ni mzima, na leo nakutangazia uzima na kutangazia uponyaji kwa jina la Yesu. Usilie mbuzi kafa. Wewe uko hai na ni mzima na unapona sasa ninavyohubiri kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mungu anakupa uzima, Mungu anakuponya.
Nikutangazie siku njema, nikutangazie siku ya baraka, nikutangazie siku ya mafanikio, na mwaka huu ujae mafanikio, upokelewa na mwingine wa mafanikio, na huu mwingine upokelewa mwingine wa mafanikio. Maisha yako ya mafanikio yaanze kufuruliza, maana Yusufu wako amepatikana kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Nataka nikuachie baraka za Mungu katika siku ya leo na kuendelea. Baba Mwenyezi, katika jina takatifu la Bwana Yesu, naomba niseme asante kwa sababu wote hawa ambao wamenisikiliza, na wengine walikuwa katika vilio vingi wakidhani Yusufu kafa, kumbe wamedanganywa na adui, aliyekufa ni mbuzi. Wakararua nguo wakidhani Yusufu kafa, kumbe mbuzi kafa. Wakahuzunika, wakasema huzuni haitakoma, maana Yusufu anayempenda hayupo. Lakini kumbe Yusufu yupo, mbuzi ndio hayupo. Baba Mtakatifu, asante kwa sababu afya zao zimerudi, ndoa zao zimerudi, kazi zao zimerudi, heshima zao zimerudi, upako wao umerudi, na kila chema ulichowabariki kwacho kimerudi kwa jina la Yesu. Wapo waliokuwa wanalia kwamba wamekataliwa na wachumba, wanalia wanafikiri wamepoteza, kumbe mume wa kweli au mke wa kweli bado yupo. Huyo aliondoka ni mbuzi kafa, lakini wa kweli yupo na atakapokuja hataondoka. Jina la Bwana Yesu naomba litukuzwe na jina lako lihimidiwe. Pewe sifa na utukufu, nami nakupa heshima na shukurani. Umetenda na hii ndio tamka imekuwa kwa jina la Yesu. Amen.